Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo.
Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Salli Allahumma wa barik ala hadha an-nabiy al-karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimin ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullahu. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidd bil kuffari mulhiq. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Fajaza Allahu anna Muhammadan khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadith kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah. Tumeanza kuzifasiri aya tatu za mwanzo za sura Al-Bayyina, sura yenye aya 8. Leo inshallah tuondokea kwenye aya nambari 4 ambapo Mwenyezi Mungu anasema wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na wala hawakutofautiana wale ambao kwa kitabu wakaanza kugawanya makundi mbalimbali na madhehebu mbalimbali na itikadi mbalimbali. Hawakulifanya hilo illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, isipokuwa baada ya kuwajia wao bayana. Yani wama ikhtalafa alyahudu, na wala hawakutofautiana Mayahudi wanasara pamoja na Masara fi sha'ni Muhammadin, katika jambo la mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawakufanya hivyo illa min ba'di ma ja'atuhumul hujjatul wadiha, isipokuwa baada ya kuwajia wao hoja zilizo za waziwazi za kuonyesha kumbe hawana dini yoyote, kumbe hawana itikadi yoyote, isipokuwa kila lilalo ni batil. Maneno haya Mwenyezi Mungu amezidi kuwafedhehi Mayahudi na kuwaweka pabaya na kuwaonyesha walioko duniani wote kwamba katika taifa baya duniani Ni binadamu waitwao Mayahudi, pamoja na wale waliofuata vichogo vyao wakawafuata ambao wamejiita Manasara. Ni fedheha kubwa mno, na ndiyo maana uadui mkubwa zaidi ambao wanaopata Waislamu katika upande wa dini ni kutoka kwa Mayahudi, kwa sababu Qur'ani imekuja kuwaweka pabaya sana Mayahudi. Ni kwamba kila mwenye akili yake timamu akiitegea sikio Qur'ani, kama ni Myahudi hawezi kubaki isipokuwa kishajitolea potelea mbali na liwe itakalokuwa, lakini yeye hatoacha mambo ambayo kayarithi kwa wazee wake. Ni hiyo tu. Lakini je, Qur'ani hapa inazungumza hali ya Mayahudi tu? Mtume anasema wama min ayatin fi kitabillahi ma yu'nina abadan, hakuna aya yoyote ya Qur'ani kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo inatuweka mbali sisi, haitugusi hata moja, hakuna. Kwa hali hii, kosa hili walilofanya Mayahudi kutofautiana baada ya kuwajia bayana ndilo kosa ambalo walifanya wasomi wa kila aina na wasomi wa kila zama. Kosa lao ni hilo, wanasoma hata ikiwa hii ya bayana, hasa haki iko upande gani, akitakacho Mwenyezi Mungu ni kipi, mtume wa Mungu amekuja na kitu gani. Hapo sasa hutizama kile ambacho Mwenyezi Mungu akitaka. Kama hakika upande wao, kama hayafurahishi, basi mara moja huamua kugawana, wakatafuta njia nyingine wakapita wao. Na utizama aliyokuja nayo mtume kaja na nini. Laiti kama angekuja na mambo ambayo wanataka wao, wangemfanya Muhammad kuwa ni kipenzi chao mkubwa, wangemsifu sana, wangemtukuza sana. Na mara nyingi mushrikina wamemtaka angalau mjumbe wa Mwenyezi Mungu awache baadhi ya aya za Qur'ani zenye kuwatajia vibaya waungu wao na itikadi zao, wakamwambia iti bi Qur'anin ghairi hadha, Muhammad, basi lete Qur'ani isiyokuwa hii nyingine, tushakukubali kwa wewe mtume, lakini Qur'ani yako unaosoma kwa hakika inatovua nguo, inatoka pabaya, unawatukana waungu wetu hivi hivi. Kwa hali hiyo, ukitaka tuwe pamoja na wewe, iti bi Qur'anin ghairi hadha, lete kisomo chengine kisiokuwa hichi, au badilhu, au badilisha baadhi ya aya, ulete zile ambazo zitakuwa zinawafikiana na sisi. Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, haiwezekani kabisa mimi Muhammad nibadilishe Qur'ani hii kwa upande wa matakwa ya nafsi yangu. In attabi'u, sifati jengine mimi, illa ma yuha ilayya, isipokuwa kile ambacho kinafunuliwa siri kwangu mimi. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Bas ilibidi mtume ayekwe sawa na Mola wake, asijakayumba kwa hilo. Wakati mwingine mtume katakwa akubali kwa mushirikina wengine Makuraishi wa Maka, akubali angalau aje siku moja tu asimame kwenye waungu wa jadi, sura yake tu ikionekana pale pala basi, tena hakutokuwa na zogo Maka nzima ile, tena hakutokuwa na upinzani kwa watu wote wajao. Mtume wenu kasimama kayatukuza masanamu, kafanya hivi na hivi. Wakamwambia kama utakuja siku moja tu, sisi tutakuja kuabudia Mungu wako asoonekana huyo unomtaja na kumsifu kwa muda wa mwezi mzima, 1 kwa 30. Siku yako moja, sisi tutakupa siku 30. Tutasimama kutwa mara 5, Kila ikifika wakati kuswali sisi tuko nyuma yako, lakini tuonyeshe kwamba tuna compromise baina yetu, unakubali tulionayo. Kama angekubali hivyo, wangemuonyesha kumpaka mafuta, lakini kwa mgongo wa chupa, kumdanganya. Akubali mtume kuingia kwenye mudahana, kupakana mafuta ukiongoongo tu. Mola wake ilibidi amteremshie maneno, amwambie hakuna kushirikiana katika mambo ya itikadi. Itikadi niliyokupa mtume wangu ni sahihi kuliko zote. Akamwambia qul ya ayyuhal kafirun, wajibu waambie enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu vile ambavyo mnaabudu nyinyi. Wakati wazi wazi jambo hilo. Wala antum, wala nyinyi vile vile, abiduna, hamtoabudu ma a'budu, yule ambaye ninamwabudu mimi, kwa sababu kuna sharti zake ibada. Hapo mlipo nyinyi hamtokuwa hata na udhu uingie kwenye maungo yenu. Mungu wangu mimi haabudiwi na uchafu uchafu, itabidi mkoge mtawadhe, na kama mtagoga mtatawadha kwa kunionyesha mimi tu, basi upuzi mtupu. Itabidi Mwenyezi Mungu anaangalia zaidi katika nafsi ya mwanadamu, anaangalia katika nia yake. Kama itakuwa Mwenyezi Mungu hayumo katika nyoyo zenu, hata mkisimama namna gani mbele yake hakubali Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakubali ibada yote isipokuwa iliyokusudiwa moyoni na mtu, kwamba sasa mimi naelekea kwa Mola wangu, namkubali yeye na maabudu yeye peke yake. Wala antum, wala nyinyi vile vile, abiduna, hamtokuwa mnamwabudia ma aabudu, yule ambaye namwabudu mimi. Wala ana, na wala sitakuwa mimi abidun, ni mwenye kufanya ibada kweli kweli hasa ma abadtum, vile ambavyo nyinyi mliabudia miaka na miaka bila ya mafanikio yote, mmepoteza wakati bure. Mimi sisimami nikaabudia kweli kweli, kama nitakuja pale nitakuonyesheni tu, Mola wangu ni mwingine kabisa. Isitoshe, wala antum, na wala nyinyi vile vile, abiduna, hamtokuwa wa kweli katika kumwabudia na mwabudu mimi, ma aabudu, isipokuwa sasa iliyobakia shikeni njia yenu nami mniache njia yangu. Na kama kila mmoja atakuwa yuko mwazi kabisa katika itikadi alionayo na akawa yuko huru, basi hapo kwa hakika kila mmoja awe na lake. Msiniingilie, msifanye fujo, msiwatese walioniamini na kumwamini Mola wao, waachieni wende kwa mujibu wa imani zao, na sisi hatutokutaaradhini na mambo yenu. Lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, waliya dini, nami na dini yangu vile vile. Mwenyezi Mungu alikataa mashirikiano ya mambo ya kiitikadi. Walimtaka mtume mara kwa mara amili kidogo upande wao akubali. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu sasa hapa amechanilia mbali sitara waliodanganyia Mayahudi watu miaka na miaka, akaichana kwenye Qur'ani. Kumbuka sura hii Al-Bayyina ni sura ambayo tumesema kuteremka kwake Jibril kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, msomeshe sura hii, mwambie Ubay bin Ka'bi, na yataka kiraa kimoja kilichotulia sana, maana ubainifu na haki iko ndani ya sura hii. Wafedheheshwa Mayahudi bila kiasi kwa kuambiwa kwamba hamna dini, hamna ukweli, ni kwamba mmewadanganya watu miaka na miaka. Na katika aya hii nambari 4 Mwenyezi Mungu aliposema wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na wala hawakufarikiana wale ambao wamepewa kitabu isipokuwa hilo lilifanya illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa pale ilipojia wao bayana, ndipo walipotengana kafarikiana. Kabla ya bayana hiyo, kwa hakika walikuwa wakisubiri, kama tulivyosema mwanzo, wakisubiri mtume anakuja na atawapa lilokuwa la kweli, wakitaraji kwamba kwanza mtume atakuwa ni katika Mayahudi, la pili Wakitaraji kwamba wanaweza kumfinyanga finyanga kama walivyofanya na watamvizia kwenye alikuja nayo, akitamka wao watakwenda vingine, ili wadumu katika kustawisha mambo yao hapa duniani na kudanganya watu na kuwatawala na kuwadhulumu mali zao, huku wakijitapa laisa alaina fil ummiyina sabilun, hakuna lawama juu yetu katika kula mali ya wajinga, hakuna njia ya yale kulaumiwa, mjinga ndio aliwae. Kwa hivyo hiyo ndio itikadi ya Kiyahudi. Qur'ani imekuja kuwaweka wazi wazi kwamba watu wabaya mno, sura zao mbaya sana katika itikadi, na kuwafanya watu wote waamini kwamba hawana lao jambo katika dini. Wa makhtalafa alyahudu wa nasara, hawakutofautiana Mayahudi na Manasara fi sha'ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika jambo la Mtume Muhammad, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, illa min ba'di ma ja'atumul hujjatul wadhiha, isipokuwa tofauti yao walileta baada ya kuwajia wao hoja zilizokuwa wazi. Angalia vizuri, hoja zilizokuwa wazi, kila lolileta basi Muhammad kalijibu. Wakisema ya kwamba nyinyi Waislamu, wewe Muhammad, wewe umekwenda kinyume, sisi Mayahudi tunafuata dini ya haki. Huone hapo Kaaba, hapo Kaaba hapo nyumba kaijenga Nabii Ibrahimu hiyo, na wewe inabidi lazima uje kwetu ufuatane na mila ya Nabii Ibrahimu. Na Ibrahimu alikuwa Myahudi bwana, akifuata Yahudi bwana, na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu ameingilia kati, anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan, si kweli, hakuwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim kwamba ni Myahudi. Na Manaswara msijitape vile vile, nyinyi ndio kabisa. Wala nasraniyan, wala hakuwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim kwamba ni Nasara. Walakin kana hanifan musliman, lakini Nabii Ibrahim alikuwa ameepukana na ushirikina na kaelekea njia ya haki, hanifan musliman, tena alikuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu hatambui ibada, hatambui dini isipokuwa ibada ni ya Muislamu na dini ya Kiislamu peke yake, hatambui nyingine. Nyinyi mmevumbua yenu nyinyi, mkajiita Mayahudi, mkavumbua wengine mkajiita Manasara kwa kujipa jina mengine ambayo hayamo katika vitabu vyenu. Ukristo haujulikani, hakuja nao Nabii Isa, hakuutangazia, ila ambalo kalitangazia ya kwamba mimi tawafani musliman, nifishe nikiwa Muislamu. Mitume yote. Kwa hivyo kuhusu Nabii Ibrahim, walakin kana hanifan muslima, lakini alikuwa ni mwenye kuepukana na ushirikina, ameelekea njia ya haki, tena Muislamu. Wama kana minal mushrikina, na wala Nabii Ibrahim hakuwa kabisa miongoni mwa washirikina. Nyinyi Mayahudi mnashirikisha kwa kusema Uzairu ibnullahi, Uzairi mtoto wa Mungu. Mkisema hivyo ina maana mmeshirikisha. Mtoto wa Mungu atakuwa ndo nani? Yaani ukitaka kumjua Mungu wewe mtazame Uzairi tu, pua yake ilivyokaa, shavu lake ilivyo, kichwa kilivyo, ni kwamba kachukua vile vile kwa baba yake. Ndio maana yake hiyo. Itakuwa Mwenyezi Mungu mshampa mshabaha na mshampa kushirikisha, yaani mtoto wake atamrana baba yake lazima, na mtoto atarithi tabia za mzazi wake, pengine mwendo au sauti au hivi au hivi. Kwa hivyo nyinyi Mayahudi mmeshashirikisha, ni washirikina nyinyi kwa kusema kwamba Uzairi ni mwana wa Mungu. Na kwa upande wenu Manasara mmeshirikisha pale mlipodai uvundo mwingine kwa kusema Almasihu ibn Maryam, mtakasifu Nabii Isa mwana wa Maryam, naye vile vile Ibnullahi ni mwana wa Mungu. Nyinyi mnaona kama kwamba ni maneno ambayo mnaona kila kiumbe ni mtoto wa Mungu kwa maana hiyo, lakini hapo mmejificha, hamkusudi hivyo. Ndani ya vitabu vyenu kuna neno mwalitea aliozaliwa, a begotten son, aliyezaliwa hasa. Sio kwa maana itikadi kwamba kila kiumbe mtoto wa Mungu kwa maana ya wanawe, la, mnakusudia uchafu mwingine.
Wala Mwenyezi Mungu asingekuwa na ugomvi wowote na nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ametangaza vita vikubwa sana na nyinyi pale aliposema kadhabani ibn Adam, amenikadhibisha mimi mwanadamu, wama yanbaghi lahu an yukadhibani, wala haimfalie kunikadhibisha mimi. Washatamani ibn Adam, na kantukana mimi mwanadamu, wama yanbaghi lahu an yashtumani, na wala haimfalie kunitukana mimi. Fa amma takdhibuhu iyaya, ama pale aliponikadhibisha mimi ni pale alipoitakidi kwamba mimi sitoweza kuwafufua viumbe nikawalipa, hapo kanikadhibisha. Wa amma shatmuhu iyaya, na matusi yake kunitukana mimi, qauluhu inna li waladan, tamko lake litokalo mdomoni kwamba mimi ninaye mwana, kanitukana sana, matusi makubwa mno, matusi ambayo takadu samawati yatafattarna minhu au yatafattarna min fawqihinna, zinakurubia mbingu zichanike chanike kutokana na vundo huo, au huko juu yake mbingu zivurugike vurugike. Watanshaku al-ardu, na ardhi nayo vile vile ipasuke. Watakhiru aljibalu hadda, na yaporomoke majabali yavuruge moja kwa moja. Nini sababu yake? Anda'u lirrahmani walada, kwa sababu ya kule kumdaia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwamba ana mtoto. Kwa hivyo sasa aya ya 4 hii imekuja kuwaweka wazi kabisa vile kile alichokifanya, na ni aibu kubwa kuambiwa mtu baada ya kumjia bayana ndipo alipoamua kwenda upande. Ni aibu kubwa, ina maana mtu mbaya sana. Alipokuwa bayana ikumjia bado akijigamba, akijitakidi, ngojeni nyie, mtaona nyie, mtume anakuja na sifa zake ni hizi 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 hizi, 1 2 3, atakuwa hivi hivi hivi. Lakini alipokuja yule ambaye arafuhu, wanamtambua vizuri, falamma jaahum ma arafu, alipokuja ambaye wanamtambua tena, yaarifunahu, kumtambua kwenyewe wanamtambua, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyotambua watoto wao waliowazaa, sifa zote wanzijua. Basi ilikuwa dalili zenyewe ziko wazi, adalatu, zenye kujulisha ala sidqi risalatihi, juu ya ukweli wa ujumbe wake. Hicho kitu hicho wamekijua uzuri, ala sidqi risalatihi, juu ya ukweli wa ujumbe wake, wa annahu rasulu, na kwamba huyo ndiye hasa mjumbe, almauudu, aloahidiwa bihi, mjumbe huyo. Wapi kaahidiwa? Kaahidiwa fi kutubihim, ndani ya vitabu vyao. Mtume aloahidiwa kwamba anakuja wa mwisho, ni kwamba kwenye vitabu vyao kapewa sifa kamili. Qala Abu Suud, akasema mwanachuoni Abu Suud ya kwamba wal ayatu, aya hii ya 4 katika sura Al-Bayyina, masuqatun, ni aya iliyochungwa ikaletwa lighayati tashannui, kwa upeo wa fedheha wanapo Mayahudi, ni kwamba sasa kwa aya hii hawataweza kuinua uso kumtazama mtu wao na wafuasi wao Manaswara. Aya hii kwa hakika ni mzinga mkubwa mno, kama watafahamiwa Waislamu wanaposoma aya hii na wakaifahamu wakaieleza vizuri, basi Manaswara au Mayahudi wanaweza wakatumia kila kiwezacho ili Qur'ani isisemwe hii aya hii au sura hii, kwani namvua nguo kila Myahudi na Mnasara na mkauchi, inampa sura katika sura ambayo itakataliwa na kila kiumbe kuaminiwa na kukubaliwa na kuonekana binadamu. Ni sura mbaya mno. Lighayati tashannui, katika upeo wa fedheha, ala ahli alkitabi, juu ya watu wasomi waliopewa kitabu kabla Nabii Muhammad. Basi wao ahli kitabu itakuwa ni khasa, ndiyo khususia waliolengwa zaidi, lakini hili kosa lolifanya Tutaona mtume katamka nini baadaye kwenye kosa walilofanya Mayahudi. Katamka maneno mtume mzito mno, ni mkasi mno, yanapasua tu, yanakata tu. Tayib, wa taghlidhi jinayatihim, na uzito wa kosa lao la jinai la mauaji, wameua, na walichokiua hapa itikadi ya Mwenyezi Mungu wamefilisa, na wameua kila kiumbe kumharibia itikadi ya Mwenyezi Mungu sahihi. Ni kwamba mamilioni hivi sasa walioko ardhini wanaitakidi wanavyoitakidi mabwana wa Kiyahudi na Manaswara, hali ya kwa wenyewe wanajua kwamba sisi kwa hakika tumewavurugia watu imani zao, kwa sababu tukiondoka kwa katika dini hii sisi tutakuwa hatuna letu jambo. Tutamtawalia nani? Tutamuongoza nani? Yale marupurupu tunayoyapata yale tutayapata wapi tena? Na tumekaa duniani maisha yetu ni kupata mali nyingi kutokana na kuilinda na kuitetea itikadi hii. Ili jambo likabainika waziwazi, wakilijua watu kwamba kumbe dini ni moja tu, kumbe dini ni Uislamu tu peke yake. Sasa sisi tutakuwa na hali gani? Hilo ndilo lilowafanya wabaki katika uongo huo na kuwadanganya watu. Bibayani anna tafarruqahum, kwa kuweka wazi wazi kwamba tofauti yao lam yakun, haikuwa tofauti hiyo illa ba'da wudhuhi alhaq, isipokuwa tofauti yao imekuja baada ya kuwekwa wazi haki, wa tabyinu alhali, na ubainifu wa hali ilivyo, wa inqita'i al-a'dhari, na kukatilia mbali udhuru, kwamba hatakuwa na mtu na udhuru wote kama kwa Muislamu ila ameangamia. Imekuja hivyo haki na kukatiliwa mbali udhuru bilkulliya, nyoo zote kabisa, kwa sababu mitume wenyewe kila mmoja anamlingania Muhammad na kila mmoja anatangaza waziwazi kwa neno hasa Muislamu, amanna bihi faktubna bi anna muslimun, wanasema tumeamini mambo hayo, tuandikie na sisi vile vile wafuasi Nabii Isa bi anna muslimuna, kwamba sisi ni Waislamu. Wazi wazi wanatamka wazi wazi, potelea mbali. Sasa lakini kama itabainika hivyo, mambo yatakuwa magumu sana kwao. Ndio aya hii ya 4 imekuja kufedhehesha vibaya sana hali. Kakaulihi taala, kama tamko lake jingine Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema kwenye Qur'ani kwenye sura Ali Imran aya nambari 19, alisema wamakhtalafa alladhina utul kitaba, na wala hawakutofautiana wale ambao ni wasomi walipo kitabu, illa isipokuwa tofauti yao min ba'di ma jaahumul ilmu, baada ya kuwajia wao ujuzi wa ilmu. Walifanya hivyo baghyan, kwa chuki na choyo, bainahum, kati yao ni chuki, choyo, husda. Kwa nini ajulikane? Kwa nini awe mbele kuliko sisi? Kwa nini aje na itikadi ambayo kinyume na itikadi yetu? Baghyan bainahum, ni kwa ajili ya hasad na chuki baina yao. Aya ya 19 katika sura Ali Imran imekuja kama aya hii ya 4 inavyosema katika sura Al-Bayyina. Isitoshe, waqala ta'ala, akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ahlal kitabi. Sasa kwa urefu sasa, kiasi cha aya 4 mfululizo zimeongozana katika sura Al-Maida kuanzia aya nambari 15 mpaka aya nambari 19. Mwenyezi Mungu anaeleza hivi: ya ahlal kitabi, enyi wasomi wanachuo, qad jaakum rasuluna, kwa hakika amekujieni mjumbe wetu. Mjumbe wetu huyu yubayinu lakum, anabainisha kwenu nyinyi kathiran, mambo mengi sana, mimma tukhfuna min alkitabi, katika yale ambayo nyinyi mnayaficha katika kitabu cha Taurati na Injili. Tumemleta huyu kuja kufedhehi mambo kwamba mnawadhulumu watu, mnawadhulumu kwa kuwakosesha itikadi ya kumwabudia Mwenyezi Mungu, itikadi sahihi safi, mnawanyima. Hiyo ni dhulma kubwa mno, kumzuilia mtu itikadi ya kumjua Mola wake.
Na kufanya ibada kwa ndio. Kwa hivyo qad jaakum rasuluna, amekujieni mjumbe wetu, yubayinu lakum, anakubainisheni nyinyi, kathiran, mambo mengi sana, mimma tukhfuna, katika yale ambayo nyinyi mnayaficha, min alkitabi, katika kitabu chenu, wayafu an kathir, na bado anayasamehe na kuyapuuza mengi sana. Anakubainisheni mengi na kuyaacha mengine mengi kayapuuza. Qad jaakum min Allahi, Uislamu Muhammad huyo ndo anini amekuja nacho. Qad jaakum min Allahi, kwa hakika imekujieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nurun, nuru kubwa mno, wa kitabu mubin, na kitabu chenye kubainisha kila kitu kwa wazi kabisa. Hapo nuru ni kitu gani? Nuru hapo ni mjumbe Mwenyezi Mungu mwenyewe, anaitwa kama ni nuru. Pamoja na yeye nuru, wa kitabu mubin, na amefuatana na kitabu chenye kubainisha kila kitu waziwazi, nayo ni Qur'an Karim. Kuna itikadi ya Mungu Baba, Mungu mwenyewe hasa ndio yeye, Mtakatifu Isa mwana wa Maryam ndio Mungu. Wachilia mbali itikadi ya mwana, kuna itikadi ya Mungu Baba, Mungu mwenyewe hasa ndio yeye. Kwa maana gani? Ati Mwenyezi Mungu alipoona hakubaliwi, haaminiwi na viumbe vyake mwenyewe, akaona ngoja sasa watanitambua, nitakwenda kwa kupitia njia ile ile iliyopitia wao duniani binadamu, na mimi nitapita ndio ile ile, watanitambua. Oh, Mwenyezi Mungu akapitia njia hiyo. Uungu uko wapi sasa? Laisa kamithlihi shay'un, hana mfano wa jambo we. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu, na wala hakutokezea tangu kwenye kiza, hakuna kitu, hakutokezea kufuan wa kufanana naye ahadun, hata mmoja. Itikadi iliyopo ni kwamba yeye mwenyewe Masihi bin Maryam ni Mungu hasa. Qul, kwa itikadi hii Muhammad waambie, faman yamliku min Allahi shay'an, nani jabari atakayemiliki kutoka kwa Mwenyezi Mungu chochote kile? In arada, kama Mwenyezi Mungu atataka, an yuhlika almasiha ibn Maryam, kumwangamiza huyo Masihi mwana wa Maryam, kama ataamua Mwenyezi Mungu kumtia mbaroni, kumkabasa na kumuua, nani jabari ambaye atatokezea kumtetea yeye? Si mnasema Mungu, basi Mungu atauawa, Mwenyezi Mungu atamuua. Je, akitiwa katika mbaro namna kama hiyo, nani jabari ambaye ana mapenzi makubwa atasaidia kumwokoa huyo? Wa ummahu, na mama yake pamoja vile vile akamtia mkononi. Wa man fil ardi jami'an, na walioko katika ardhi wote, yani manasara wote wakawatia mkononi, wakawafirigisa virigisa, nani atakayetokezea kuokoa? Basi kaeni mkijua, walillahi mulku samawati wal ardi, na ni vyake Mwenyezi Mungu na ni wake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini, wama bainahuma, na katika maeneo yaliyoko baina mbingu na ardhi, wa ilaihi almasir, na kwake Mwenyezi Mungu ndio marejeo. Kisha Mwenyezi Mungu akawageukia tena wasomi, akaanza kusema nao, ya ahlul kitabi, enyi wanachuo, enyi wasomi. Ilielekea msomi amjue Mungu zaidi, lakini msomi kapotoka zaidi. Innama yakhsha Allah, kwa hakika anayeweza kumwogopa Mwenyezi Mungu vilivyo, min ibadihi lulamau, katika waja wake wasomi waliosoma, lakini matokeo yake wanavyuo wamepotoka zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nao, ya ahla kitabi, enyi watu wa kitabu, qad jaakum rasuluna, amekujieni mjumbe wetu, yubayinu lakum, anakubainishieni, ala fatratin min rusul, katika kitambo ambacho kimepita kirefu, kwamba mitume wameondoka hawapo duniani, tukamleta katika muda wa kitambo kikubwa. Uovu umezagaa sana katika vitabu. Sasa huyo tukamleta ala fatratin min rusuli, an taqulu, msije mkasema, ma jaana min bashirin, sisi tunasikitika Hakutujia binadamu yote yule kama ni mtume, wala nadhirin, si mwenye kubashiria wala kuonya, lakini faqad jaakum, hakika amekujieni bashirun, mtoaji habari njema, wa nadhirun, na muonyaji. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Alipotoa mitume katika Wayahudi chungu nzima mliokadhibisha, wengine mkawaua, sasa Mwenyezi Mungu amemleta asiyekuwa Myahudi. Sura Al-Maida aya nambari 15 mpaka nambari 19. Yote hayo ni nini? Ni kuweka wazi ukweli uko wapi. Kama unahangaika, mbona duniani watu kwa mamilioni wapo wanaitakidi hivi na hivi na hivi, na wajitangazia hasa kwamba ni Mayahudi na kuna taifa la Kiyahudi na kwa hoja kitabu na wao vile vile na kitabu na mtume wanaye, itakuwaje wasiwe na haki? Na mbona kwenye Qur'ani inautambua Yahudi na Unasara na mengineyo? Basi kwa hivyo mtu anaweza kawa Myahudi, anaweza kawa Mnasara na anaweza kawa mfuasi wa dini nyingine yote ile. Msishughulishe bwana Waislamu bwana kuingilia kati kutaka kusema kwamba dini moja tu. Si kweli kabisa kwamba Waislamu kitabu chao kinatambua, isipokuwa aya zilokuja innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina, lakini mbele kuna maneno man amana minhum billahi wal yawmil akhir, kwa sharti kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Tena waamila salihan, akafanya mema ambayo yamo kwenye Qur'ani, mema ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma mtume wake wa mwisho Muhammad. Hapo kama alikuwa mfuasi wa Kiyahudi, kama alikuwa Mnasara, hatobaguliwa akaambiwa wewe unatoka pala pabaya, wewe hatukubali sisi. La, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara wasabiina, na wenye dini nyingine mbalimbali. Itikadi yake ilikuwa ni nyota, ilikuwa ijua kuabudu Mungu wake, ilikuwa ni hivi na hivi. Kama atageuka sasa hivi, man amana minhum billahi wa amila salihan, basi mambo yamekwisha. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hapatakuwa na hofu juu yao na wala hawatahuzunika, lakini kwa sharti man amana minhum billahi. Tayib, basi Mwenyezi Mungu akaleta maneno haya katika sura ya 4 katika kuweka wazi ukweli ulivyo, wasibabaishwe watu na uongo ulioko duniani. Na akasema mufassir wa Qur'ani mwenye jina Mustafa al-Maraghi kwenye aya hii nambari 4, yeye kaja na maneno anasema la tubakhi nafsaka alaihim. Yeye kapita hivyo aya hii ya 4, maana yake hasa usiiangamize nafsi yako Muhammad juu yao, hasaratin, kwa kujipa majuto, masikitiko, ikawa huli ukashiba, huna raha. Wala yakunanna fi sadrika, na wala kabisa isiwe katika kifua chako harajun, kuna uzito, minhum, kutokana na wao. Fa inna hadha, hakika kosa hilo lilofanya, adatuhum, ni kawaida yao, wamefanya mara nyingi kwa mitume ya nyuma, na sema kufanyia wewe. Fa inna hadha adatuhum, hili jambo la kutofautiana hili na wakata haki, wakaikata haki, ni katika desturi yao ya milele, desturi yao ya maisha ya tangu na tangu. Hadha sha'nuhum, hili ndio jambo lao lilivyo. Alladhi, jambo ambalo daraju alaihi, wameliparamia muda mrefu. Wadaidanuhum, na akaweka itikadi yao, wadaidanu aslafihim, na itikadi ya mwanzo wao, wazee wao, alladhina, wazee ambao badalu, walibadilisha matakwa ya Mwenyezi Mungu, waftarau ala Allahi, na wakathubutu kumzulia Mwenyezi Mungu uongo, na mwisho akawaambia watu hadha min indillahi, haya ndiyo yatokanayo kwa Mwenyezi Mungu, haya Mungu amesema hivi. Liyashtarau bihi thamanan qalila, ili wapate kununua kwa hayo kwa thamani ndogo ya duniani. Kitu ambacho kimwangamiza ni tamaa.
Wao wamejali kitu kuliko imani ya Mwenyezi Mungu, wamejali udwa zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na dini yake. Kwa hivyo anasema Al-Maraghi, usijiangamize nafsi yako kuenda katika majuto na uchungu juu yao Mayahudi na wengineo, kwa sababu hili ndio jambo lao ambalo wao wameliparamia muda mrefu kulifanya na itikadi zao pamoja na itikadi za wazee wao, na kuthubutu mpaka kumzulia Mwenyezi Mungu uongo, na vile vile waftarau ala anbiyaihim, na kuwazulia manabii wao vile vile. Hata manabii wao hawasahi, wanazuia hivi hivi. Watafarraku, na wakatofautiana, taraika qidada, njia mbalimbali tofauti. Kuna manasara wanaojiita Maprotestanti, kuna wengine jina lake ni hivi au na hivi Jehova, na wengine hivi, alimradi wamegawana. Taraika kidada, njia nyingi nyingi, usione kama uzijui tu, wanatofautiana. Jumapili wanakwenda pamoja, lakini kwa hakika wako tofauti kabisa kabisa, na kila mmoja anamwona mwenzake ni kafir, kakufuru hasa kabisa. Hatta saru, mpaka wakawa ahlu kulli madhhabin, kwamba wao ni watu waliogawana kila madhhabi. Ikawa madhehebu fulani yubtilu ma inda ghairihi, inabatilisha alionayo mwingine. Hayo yamefanyika baghyan wa udwanan, kwa chuki na uadui mkubwa. Wa qawlan bitashahi, na kauli ya kutamani tu, mtu imemjia tu, kwa nini hivi? Basi akifanya hivyo, kama ni mkubwa ana pesa, basi inakuwa ni dini hiyo. Wal hawa, na matamanio nafsi yake mtu. Walam yakun tafarruquhum, na wala haikuwa tofauti yao bikusuri hujjatika, kwa sababu ya ufupi mno wa hoja yako Muhammad, kwamba labda haitoshelezi watu kawa tena lazima watofautiane. La, si kwa sababu hiyo. Au khifaa shanika, au kufichikana kwa jambo lako Muhammad halijulikani, ndio ikabidi watu tena watofautiane, huyo ndio huku, huyo ndio huku. Si kama kwamba jambo lako nalo limefichikana halijulikani, la, sio hivyo. Fahum, basi wao in yajhadu bayinataka, kama wao wanapingana na bayana zako, jahadu, kwa hakika faqad jahadu, wameshawahi kupingana na bayinata min qablika, na bayana nyingi kabla yako wewe, sio wewe peke yako tu. Wa in ankaru nubuwataka, na kama wameukataa utume wako wewe, si ajabu, faqad ankaru, vile vile wamepinga biayatin, wamepinga biayati llahi, aya nyingi za Mwenyezi Mungu, baada ma istaiqanathum anfusuhum, baada ya kuyakinishwa na nafsi zao wamezikataa. Madhali anajiona mtu hapa nitaondoka patupu, na mzee wake anamwambia utakufa maskini we, basi anaamua kuiachilia mbali dini na anavumbua njia nyingine. Basi walidhani kwa maana katika Uislamu vile vile watafanya hilo kwa urahisi kabisa, kumbe huku moto. Na Myahudi mmoja alijua kama kuna moto siku aliposikia Muhammad anasoma aya ya Qur'ani ya 3 katika sura Maida, aya ambayo imekuja na maneno al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Leo wamekata tamaa makafiri wote kutokana na dini yenu kwamba imekamilika, dini sahihi. Kote huko walikuwa wakideka haikuwa kamili, wakitia yao na wakitoa mengine, lakini sasa nakupeni chombo ambacho kamili. Al-yawma yaisa alladhina kafaru an dinikum, leo wamekata tamaa makafiri kwa dini, kutokana na dini yenu. Fala takhshawhum, msiwaogope wao, wakhshawun, na niogopeni mimi. Al-yawma, siku ya leo, uzito uliopo, akmaltu lakum dinakum, nimekwisha ikamilisha kwenu dini yenu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Isitoshe la tatu, waradhitu, na nimekuwa radhi. Nani yuko radhi? Allahu jalla jalaluhu. Waradhitu ana alwahidu, na nimeridhia mimi ndio peke yangu, bilislami dinan, kwamba Uislamu ndo dini pekee. Maneno hayo kwa hakika yalikuwa ni mkasi mkubwa mno na ni atomic bomb.
Myahudi mmoja alisema waziwazi, Mwenyezi Mungu alimbainisha, alifutika kitu kwenye moyo lakini ikabidi kitoke nje. Akasema kwa hakika Uislamu kuna aya kwenye kitabu chenu haikutemka kwenye vitabu vyote duniani, na aya ambayo laiti kama ingekuwemo katika Taurati aya hiyo, basi kwa hakika Taurati isingechezewa na mtu, na ndio ingekuwa dini pekee duniani. Uyahudi ungetamba sana, lakini aya hii mnayo nyinyi. Alikusudia aya hii ina vitu vitatu vizito. Cha kwanza, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu dini yenu. Kukamilika kwa dini si maskhara, kitu kizito sana. Nani amekamilisha? Mungu mwenyewe, si kama imam fulani, si kama shekhe fulani, si kama madhehebu fulani ndo ambayo amekamilisha dini sawasawa. La, ana mimi akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwenu dini yenu. Moja hilo. La pili, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Neema imetimia, hamtaki kuongezekewa na kupunguzikiwa. Kwa hakika mkiyakamata hayo hayo basi mchavuka. Na la tatu, waradhitu, Mwenyezi Mungu kwa radhi, nami nimekuwa radhi, lakumul islama, kwenu nyinyi Waislamu, huo Uislamu mlionao ambao kaufikisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dinan, ndo dini pekee. Katika nyingine nasema inna dina inda Allahi alislam, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Tena waman yabtaghi, na yoyote anayetafuta ghaira alislami dinan, isiyokuwa Uislamu akaifanya kuwa ni dini, falan yuqbala minhu, huyo na ajihangaishe, lakini hatakubaliwa yeye. Wa huwa fil akhirati, na yeye huko akhira, min alkhasirina, atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika, atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Na siku ya kutoka roho lazima aje kwa njia ghaibu, mpaka yule anayemuitakidi kama ama ni Mungu mwenyewe au mtoto wa Mungu au ni sehemu ya tatu ya Mungu, lazima aje mbele yake amsute na amwambie ya kwamba wewe umenifanya mimi kuwa ni Mungu au mwanawe au hivi na hivi, na ilhali ya kuwa kitu kimekuja sawa sawa kwenu. Tena kaja nilombashiri kwamba anakuja, hamkumkubali, hamkumwamini. Nimekwambieni wa mubashiran birasulin, na bashiri mimi kwamba anakuja mtume min baadi, baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, jina lake atakuwa ni Ahmad Muhammad, ndio katika jina hilo hilo. Basi nimekwambieni kwamba mfuateni yeye na muache kila kitu ambacho mimi kuja nacho, itakuwa dini yote ni huko. Hamkukubali hilo, mkaona mshikamane na mlionayo. Sasa leo basi mimi nimekuja mbele yako kwamba unakufa vibaya hapo ulipo. Mimi si Mungu, si mwana wa Mungu, na Uislamu ni sahihi. Mimi mwenyewe Isa ni Muislamu. Kwa hivyo sasa nakuachia mwenyewe na itikadi yako, mimi kwa heri. Mwenyezi Mungu anasema wa in min ahli kitabi, hakuna yoyote katika miongoni mwa waliopewa vitabu, sema Yahudi sema Nasara, illa la yu'minanna bihi, isipokuwa lazima iko siku atamwamini Isa kwamba yeye ni binadamu mtume wa Mungu. Tena ataamini hivyo kabla mauti hii, kabla kifo chake, lazima amjie pale amfedhehi. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakunu alaihim shahida, atakuwa tena vile vile dhidi yao ni shahidi mwingine, kwamba mimi sikuja na itikadi hiyo, itikadi hiyo wamevumbua baadhi ya watu wajanja, na nyinyi mkakubali kuwafuata, ingawa uongofu wa Mwenyezi Mungu ulikuja wazi wazi kabisa. Basi kwa hivyo, wa in ankaru nubuwataka, kama wameukataa utume wako, basi faqad ankaru ayati llahi, wamezikataa za Mwenyezi Mungu mbalimbali, baada mastaikanathum anfusuhum, baada ya kuwakinisha nafsi zao wakazikataa. Wa idha kana hadha halu ahli kitab, itapokuwa hii ndiyo hali ya waliopewa vitabu, fama dhannuka, nini fikra yako, bilmushrikina, kwa watu ambao hawana vitabu, washirikina watakuwa vipi? Ikiwa hii ndiyo hali ya watu wasomi wana kitabu cha Mungu wamefanya uchafu kama huu, fama dhannuka, nini fikra yako tena, bilmushrikina, kwa washirikina, wahum a'rafu aljahala, na wanajulikana zaidi kwa ujinga.
Watakuwaje wao? Na Mustafa al-Maraghi vile vile mufassir mwenye Al-Munir anaungana naye kidogo katika maana ya aya hii ya 4. Anasema maana ya wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atumul bayyinatu ay la tata'assaf ya Muhammad. Mtume wa Mungu alijinamia akawa nyonge. Mapambano aliyokuwa akiyapata kwa Mayahudi watu wa kitabu ni mapambano ambayo hakuyapata kwa kafiri mwingine yote yule, mpaka kufika kutaka kumuulia mbalini, kufika mpaka Mayahudi wa Madina waliotamkia watu wazi wazi, haula yahada, hawa wajinga washirikina wa Quraysh hawa ni waongofu zaidi min alladhina amanu sabila, kuliko ambao wale wafuasi wa Muhammadi waliotakidi, basi wao bora wajinga. Wamekubali watu wenye vitabu waliojua kila kitu cha mtume, ushahidi wanao, wanajua sifa zake, wamekwenda kuziachilia mbali sifa zile, wakaambia hapana, nyinyi bora zaidi Makureshi, dini yenu barabara kuliko huyu na wafuasi wake wale. Haya mambo haya yakimpa tabu sana mtume wa Mungu, uchungu mkubwa mno, na alikuwa anajiangamiza na anaumia. Alikimbilia mwanzo pale Madina kuwakimbilia wanachuo alkitab, akamwambia mimi nataka tufanye muwafaka baina yetu Waislamu na nyinyi, kwa sababu nyinyi angalau ni watu wenye kitabu kama sisi. Nyinyi ni watu ambao mnamtambua Mwenyezi Mungu na mna sifa ya kutambua mitume vile vile. Kwa hivyo tuwe kitu kimoja sasa. Basi mimi nisikupigeni vita nyinyi, na nyinyi vile vile msinipige vita mimi, lakini kaeni na itikadi yenu kama mlivyo, na mimi muniache na itikadi nilokuja nayo, na msimdhuru mtu. Adui atakaye kushambulia nyinyi, mimi kwa hakika sitakiwi kabisa kuunga mkono nikawa naye pamoja kushambulia nyinyi, itakuwa kosa kubwa. Na nyinyi vile vile adui yangu mimi anashambulia, msimuunge mkono. Sisi na nyinyi angalau tunakwenda pale pamoja, tuachilie mbali wao wajinga, hawana kitu hawa. Tujitahidi kuwavuta na wao vile vile waamini mambo ya Mwenyezi Mungu. Wapi wameitikia Mayahudi kwa mdomoni, lakini hapo ndipo alipoona tushampatia barabara huyu, ataamini kwetu sisi kama kuna salama. Kumbe sisi katika adui wa mwanzo kabisa wa mbele ni huyu Muhammadi na wafuasi wake. Basi mtume likimpata tabu sana hilo. Ilipokuja hii ya nne, hawakutofautiana hawa, ilikuwa wote Waislamu hawa, lakini matokeo yake ni kwamba wamebakia la tataasaf. Bas aya hii manake usisikitike, ya Muhammad, ewe Muhammad, ala alkitabiyina, kwa wale wote ambao kwa vitabu usisikitike nao. Kila msomi ana matatizo ya namna pekee yake, labda aliyemwongoa mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini akija kitambua haki mtu anakuwa matata. Ni siri iliyopo binadamu hiyo. Fa inna tafarruqahum, usisikitishwe kwa sababu tofauti yao na mtengano wao, wa ikhtilafahum, na kutofautiana kwao, lam yakun lishtibahi, haukufanyika kwa sababu ya mbabaisho, si kama walibabaika al-amri, na jambo hawajui ndio wapi, alaihim, juu yao wao, bal kana baada wuduhi alhaqi, bali kutofautiana kwao kulikuja baada ya kukaa wazi haki wazi wazi, tena wazi wazi kweli, sio mchezo. Walijua hakika kwamba huyu ndiye mtume ambaye anaahidiwa, sifa zote kamili kabisa nazo. Wa dhuhuri aswabi, na tofauti yao imekuja kwa kudhihirika ukweli wapi ulipo. Wa majiu ad-dalili, na kuja kwa dalili almurshidi, yenye kuongoza ila dini alhaqi, kuelekea kwenye dini ya kweli. Walbayinati, na kuelekea kwenye bayana alwadhiha, iliyo wazi. Na wa Muhammadun, na kama Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alladhi jaa bilqur'ani, yeye amba kwamba yeye ndio ile Qur'ani, huwa muwafiqan lima fi aidihim, walitambua wazi wazi kwamba du, unajua wewe Muhammad anawafikiana na tulionacho na sisi sawa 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 kabisa, na kama kuna kitu kimezidi basi chake kimetimia zaidi, bora zaidi, kwetu kuna upungufu, lakini itikadi ndio ile ile, hukumu ya mwizi, hukumu ya mzinifu, mambo yako pale pale.
Kila kitu aliona kwamba huyu kweli mtume wa Mungu, mpaka walipomcheki kwa baadhi ya mambo, muulizeni swala kadhaa kadhaa, muulizeni kadhaa kadhaa. Jawabu yake Muhammad alipojibu alisema naam, huyu mtume kweli huyu, hapana wasiwasi. Muwafiqan fi aidihim, alikuja nayo yanawafikiana na yale ambayo yako mbele yao, min kitabi, katika kitabu, binaatihi, kwa sifa zake, wa wasfihi, na sifa nyingine zake. Basi falamma ba'atha Allah, wakati alipomuinua Mwenyezi Mungu huyo Muhammad, tafarraqu, wakatengana, fi dini, katika dini. Faamana bihi ba'dhum, wakaamini kumwamini mtume huyo baadhi ya watu, wakafara akharuna, na wakakataa wengine. Wakana alaihim, na ilikuwa juu yao an yattafiqu, ni kuwafikiana naye, na Mwenyezi Mungu angewatukuza Mayahudi wakabaki na sifa za umbele sana kama walizopewa wakati walikuwa na Nabii Musa wakipita katika jangwa la Tihi kwa kupewa chakula cha manna na salwa, basi wangepewa zaidi kuliko vile. Lakini wapi, ni kwamba matokeo yake tafarraqu fi din, wakatofautiana katika dini. Wa amana bihi ba'dhuhum, wakamwamini mtume baadhi yao, wakafaru akharuna, na wakakataa wengine. Wakana alaihim, na ilikuwa wajibu juu yao an yattafiqu ala tariqatin, wawafikiane juu ya njia wahidatin, iliyokuwa moja tu, min attibai dinillahi, njia yenyewe ni kufuata dini ya Mwenyezi Mungu aliyokuja nayo kama mitume yake, wa mutabaati rasul, na njia moja hiyo ni kumfuata mtume Mwenyezi Mungu Muhammad wa mwisho, alladhi jaahum, ambaye kawajia wao, min indillahi, akitoka kwa Mwenyezi Mungu, misdaqan lahum, misdaqan lima ma'ahum, kwa kusadikiana na yale ambayo wanayo wao. Kaja na mambo mtume Muhammad anakubaliana na yale ambayo wanayo wao. Wa nadhiru alaya, na yenye kufanana katika aya hii ni kama Mwenyezi Mungu aliposema wala takunu kalladhina tafarraqu, katika sura Al-Imran Mwenyezi Mungu anasema wala msio Waislamu kama wale waliotofautiana, wale wakhtalafu, na wakahtilafiana, na wamefanya hayo min ba'di ma ja'ahumul bayinatu, baada ya kuwajia wao bayana ya waziwazi, wakaamua kutofautiana. Nyinyi Waislamu msiwe hivyo. Wa ulaika, na waliofanya hivyo, lahum adhabun adhim, watapambana na adhabu kubwa mno. Ali Imrani aya nambari 105, maneno hayo yamekuja vile vile. Waqad a'dhara min andhurin, na itakuwa ameondolewa, Mwenyezi Mungu ameondoa katika udhuru wote ule utakaotolewa, kama qala ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, liyahlika man halaka an bayinatin, amekuja na Muhammad ili aangamie mwenye kuangamia kwa bayana ya waziwazi, sio kupofua pofua, waziwazi kaangamia. Wa yahya man haya, na huwike atakayehuwika, an bayinatin, kwa bayana ya waziwazi, kama imekuja katika sura Al-Anfal aya nambari 42. Wajaa fil hadithi, na imekuja katika hadithi almarwi iliyosimuliwa ya sahihi, min turuqin, kutoka katika njia nyingi, si moja si mbili. Kwa mtume kasema hivi, innal yahuda ikhtalafu ala 71 firqatan, jamani nye Mayahudi wametofautiana wakafirikiana katika vikundi vipatavyo 71. Mtume anawaambia wasahaba sasa, wa inna nasara, na hakika manasara vile vile, ikhtalafu ala 72 firqatan, wametofautiana wakafika mpaka vikundi 72. Sasa basi nakwambieni kabisa, wasatafarraqu hadhihi al-umma, na utatofautiana umma huu wa Kiislamu vile vile, ala 73 firqatan, kwenye vikundi 73. Kosa lile lile walilofanya Mayahudi na Manasara, na Waislamu watafanya vile vile. Kulluha finnari, vyote vikundi 73 hivyo motoni, illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja tu. Qalu, masahaba kwa pupa yao ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu na hofu yao ya moto wa Jahannam, wakamwahi Mtume kumuuliza, Man hum, ni kina nani hao watakaokuwa kwenye kikundi hicho? Ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akajibu, ma ana alaihi, ni wale ambao wamekamata yale ambayo mimi niko juu yake, wameifuata kikamilifu, wakanichagua hasa kwamba sisi mwongozaji wetu wa itikadi ni Muhammad peke yake. Ma ana alaihi, ni yale ambayo mimi niko juu yake, wa ashabi, na masahaba wangu. Bas, hakuongeza Mtume kwenda sehemu ya tatu, kasema ma ana alaihi firqatun najia, kikundi ambacho kimesalimika. Ma ana alaihi wa ashabi, ni yale ambayo mimi niko juu yake na masahaba wangu. Lolote jingine ambalo Mtume hayupo na masahaba yake wapo, basi kwa hakika imekuwa ndiyo firqa yenyewe hiyo, imetokomea katika vikundi 73. Insha Allah tutakapokuja tutaingia katika aya nambari 5 ya Suratul Bayyina. Leo tumemalizia wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum bayinat. Sasa tutakuja tena mbele aya 5 itakuwa wama umiru illa liya'budullah. Hapo sasa vile vile tutakaa tukazungumze wama umiru, na viumbe hawa kuanzia Mayahudi na wengineo walitofautiana, hawakuamrishwa jinginelo. Tofauti imekuja vipi? Wama umiru, na wala hawakuamrishwa jingine illa isipokuwa liyabudullaha, wamwabudu Mwenyezi Mungu, tena ibada hiyo waifanye mukhlisina lahu din, wenye kumtakasia yeye Mwenyezi Mungu dini, yani ibada. Wayuqimu salata hunafaa, wawe ni wenye kuelekea upande wa haki. Wayuqimu salata, washinju sala, wayutu zakata, na kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyima, na kuitakadi hivyo ndo peke yake dini iliyonyooka. Lakini hiyo aya nambari 5 taiangalia hayo insha Allah taala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.